Wewe kama huamini, amini kwamba Mungu amesikia maombi yetu. Ngoja niwaambie watumishi wa Mungu, Mungu amechagua watu akawaweka mbele yenu, yaani kwamba akitaka kuzungumza mara nyingine anapitia wao. Sasa ukisikia neno linasemwa, hebu lishike na litendee kazi kwamba Bwana ametutokea. Haleluya! Bwana amesimama kinyume na hali zetu mbaya ambazo zilituzunguka. Bwana amesimama kinyume na roho za uvivu wa kuabudu. Mungu amesimama kinyume na roho mbaya ambazo zilitufunika, na sasa ni washindi, ni watoto wa Mungu. Tunatakiwa kuomba chochote ambacho Bwana anataka tuombe na Mungu wetu atatufanyia. Haleluya, amen. Hebu tuangalie kwanza kitabu cha Nyakati wa Kwanza sura ya 29 mstari wa 10 na mpaka 13. Tuangalie kitabu hicho, Wafalme wa Kwanza sura ya Mambo ya Nyakati wa Kwanza, Mambo ya Nyakati wa Kwanza, sio Mambo ya Nyakati, Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza sura ya 8 29 hadi 30. Alafu na Mambo ya Nyakati wa Kwanza wanaoandika 29 mstari wa 10 mpaka wa 13. Lakini tuanzie Nyakati kwanza. Samahani, tuanzie Nyakati. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 29 mstari wa 30. Namba usome
Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 29.
29 mstari wa 10 mpaka wa 13.
Biblia inasema, kwa hiyo Daudi akamhimidi Bwana
Kwa hiyo Daudi akamuhimidi Bwana mbele za mkutano wote.
mbele za mkutano wote. Naye Daudi akasema, uhimidiwe ee Bwana Mungu wa Israeli baba yetu
Naye Daudi akasema, uhimidiwe e Bwana Mungu wa Israeli baba yetu milele na milele.
milele na milele. Ee Bwana, ukuu ni wako
E Bwana, ukuu ni wako na uweza na utukufu na kushinda na enzi,
na uweza na utukufu na kushinda na enzi, maana vitu vyote vilivyo mbinguni na duniani ni vyako.
maana vitu vyote vilivyoko mbinguni na duniani ni vyako.
Ufalme ni wako,
Ufalme ni wako e Bwana, nawe umetukuzwa, u mkuu juu ya vitu vyote.
ee Bwana, nawe umetukuzwa, u mkuu juu ya vitu vyote. Tajiri na heshima hutoka kwako wewe,
Utajiri na heshima hutoka kwako wewe,
nawe watawala juu ya vyote.
nawe watawala juu ya vyote,
Na mkononi mwako mna uweza,
na mkononi mwako mna uweza na nguvu.
tena mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha wote.
Tena mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha wote.
Basi sasa, Mungu wetu,
Basi sasa Mungu wetu,
twakushukuru na kulisifu jina lako.
twakushukuru na kulisifu jina lako. Haleluya. Leo ni siku ya kumwadhimisha Mungu, ni siku ya kumwabudu Mungu, ni siku ya kumwambia Bwana asante, maana mkononi mwako mna uweza. Wewe nguvu ni zako, uweza ni wa Mungu, heshima ni ya Mungu, utukufu ni wa Mungu, mamlaka ni ya Mungu, vitu vilivyoko mbinguni na duniani vyote ni vya Mungu. Daudi anasema kwamba umhimidi Bwana Israeli. Haleluya, wana wa Mungu. Na mimi leo nikwambia kwamba mtukuze Bwana, maana Bwana amekutokeza. Hata kama mgeni wetu hajaja, Mungu amekutokeza. Haleluya, jina la Mungu wetu libarikiwe. Hata kama mgeni wetu hayupo leo, Lakini Mungu yuko pamoja na wewe. Maana Mungu anaangalia thamani ya mtu mmoja ili aje amsaidie. Haleluya. Jina la Mungu wetu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo sasa niko hapa kukuambia au kukuelekeza namna ya kumwambia Bwana uhimidiwe. Maana yake ni nini hii ninayosema? Maana yake Bwana ametenda juu ya maisha yako. Hata kama unaona kama huoni vitu, hata kama unaona kama haijatokea kitu fulani, au unaona kuna huzuni fulani ya moyo, lakini Bwana leo lazima nikuambie umuhimidi Bwana, maana Bwana amefanya kitu cha tofauti katika maisha yako. Haleluya. Na kanisa kwa pamoja, jina la Mungu wetu libarikiwe. Ngoja niwaambie, unaweza ukamwabudu Mungu, ukamwabudu Mungu usiyemfahamu kwamba yukoje. Niwadokezee kidogo. Siku moja nilikuwa kwenye maombi, nilikuwa nipo nyumbani kwangu. Mungu akanitokeza ananiambia, nenda mlimani siku 40. Semeni 40. Ukafunge na kuomba, nataka nikuelekeze namna ya kutenda kazi. Jina la Mungu wetu ibarikiwe. Siku 40 sio za mchana, ni za usiku na mchana. Sawa sawa wana wa Mungu. Nikamwambia Mungu, nawezaje? Kwani nishafunga 21, nishafunga 10, nishafunga ngapi? Ninaweza. Lakini hii Bwana nitaifanyaje? Siku 40. Mungu ananiambia siku 40. Mungu atusaidie. Basi akanielekeza namna ya kufunga. Tena ni mambo ya ajabu tu. Unajua ukinani unakuwa unaelewa kwamba tunafanyaje au tunafanya nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mimi nikawasielewi kuna nini kinatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikawa ninajiuliza nafanyaje. Mungu akanielekeza. Sijui kama nilielekezwa na Mungu au ni mimi sielewi vizuri, maana nilianza kutumia chai. Mungu atusaidie watumishi wa Mungu. Ninafunga tangu asubuhi na kesho yake nakunywa kikombe kimoja cha chai. Ninafunga asubuhi na kesho yake nakunywa kikombe kimoja cha chai siku ya pili. Nikaendelea vile vile, lakini nikawa na nguvu nyingi mno. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akisema kitu, lazima kile kitu Mungu anakufanikisha, maana yeye ni nguvu yako. Nataka uelewe kwamba unamwabudu Mungu wa namna gani, au unakwenda kumuhimidi sasa hivi Mungu waaje. Basi ikawa siku moja, siku zimeendaenda kama majuma 4, Mungu akaanza kuwa ananiambia, nataka leo tuongee, nije tuongee wote. Mungu atusaidie kanisa la Bwana. Sasa ile sauti na uoga na nini, namwambia Bwana hapana, usije kuongea, ongea kama unavyoongea, sio mpaka uje. Akaniambia siku ya pili, nikamwambia Bwana hapana, ongea tu kama unavyoniambia saa hizi, sio mpaka wewe uje. Mungu atusaidie kanisa la Bwana. Siku ya tatu nikawaambia wachungaji wenzangu, nikawaambia jamani, Mungu ameniambia anataka kuongea na mimi mara tatu, lakini mimi naogopa. Ninavyosoma Biblia kwamba Mungu ni Mungu anayetisha, mimi naogopa asije kuongea na mimi, aongee na mimi kwa ndoto kama ambavyo huwa naota siku zote. Wakaniambia hivi, una akili mchungaji? Hayo mambo tunayatafuta sisi. Angeniambia mimi sasa hivi ningeanza kurukaruka na kumsubiri. Haleluya watumishi wa Mungu. Nikasema kumbe ninakosea. Nikaenda sasa pembeni nikaomba rehema, Mungu nisamee, maana mimi sikujua na kuogopa Bwana. Sasa njoo tu tuongee. Haleluya watumishi wa Mungu. Kweli siku ya kesho yake nikaondoka kawaida kama kawaida tu, nachukua maji yangu, huwa nilikuwa nakunywa maji sawa sawa na Mungu, nilikuwa nakunywa maji afu jioni nakunywa chai. Nikachukua maji na Biblia na kitabu ambacho naandika vitu na tenza rohoni, ninaondoka ninakwenda kukaa mahali. Nilipofika kule mahali, Nikaanza kumwabudu Mungu, kumwadhimisha Mungu. Wewe Mungu ni mkuu, uweza wako ni wa ajabu, hayupo Mungu kama wewe, badala yako hakuna Mungu, na kabla yako hajakuweko Mungu. Mungu wewe ni wa kweli, mbingu na nchi zimeumbwa kwa jina lako. Ninamtukuza Mungu, ninamkuza Mungu, ninamheshimu Mungu. Baada ya hapo mimi nilipoteza fahamu. Mungu atusaidie watumishi wa Mungu. Huyo ndio Mungu mnayemwabudu, sawa sawa. Huyo ndiye Mungu mnayefanyaje? Anatisha sana. Mungu alikuwa mnaelewa mnamwabudu Mungu waaje, hata mchezo usingefanya. Mimi nikapoteza fahamu, nikawa sipo hapo, halafu nikajiona niko kwenye uwanja mkubwa wa kijani kilicholingana. Niliuona mkono wa Mungu, wana wa Mungu. Mkono ule ni wa dhahabu, dhahabu. Hata nikifanya hivi, ni mkono wa Mungu siwezi kuishika namna hii. Ilikuwa ni mkono mkubwa. Sawa sawa, watumishi wa Mungu. Ilikuwa ni mkono mkubwa mno. Nikishika namna hii siwezi kufanyaje? Kukumbatia ule mkono. Lakini kadunia kalionekana kadogo. Halafu Mungu akaanza kuzungumza na mimi. Haleluya. Akaanza kunipa mausia, akaanza kunipa maneno, mambo namna ya kufanya, vitu namna ya kufanya, vitu namna ya kufanya. Alipomaliza nilikuwa nasikia sauti kama milima inaongelea mwilini kwangu, lakini mwili nao siuone ulipo. Baada ya hapo nikaanza kujitafuta. Nikaanza kujitafuta, nikaanza kusema hivi, moyo wangu uko wapi? Niliposema moyo wangu uko wapi, nikasikia kwamba unapiga kiki kiki. Sawa sawa, wana wa Mungu. Nikaanza kusema hivi, kichwa changu kiko wapi? Nikasema kichwa hichi hapo. Yaani ukiuliza ndio nakiona. Mungu atusaidie watu wa Mungu. Nikasema mikono je? Mikono mbona siioni? Baada ya hapo nikaiona mikono. Nikasema nitakuwa sina miguu. Kwani miguu yangu iko wapi? Nikaiona miguu. Mungu atusaidie wana wa Mungu. Mungu wetu anatisha sana. Ndiyo maana Biblia inasema kwamba kina Eliya hawakuangalia mazingira. Alipowatokeza Bwana walipomoka chini. Kupomoka chini mnajua maana yake? Kupomoka chini ni kujitupa. Mungu atusaidie watumishi wa Mungu. Hujui kwamba uko kwenye kokoto, hujui kwamba uko mahali gani, unaanguka chini pu, halafu Mungu anaanza kuzungumza. Maana ni Mungu anayetisha. Hata Daniel amesema kwamba nilijiona si kitu, maana uovu wangu niliuona hadharani, ghafla nikajipotea. Mungu wetu atusaidie kanisa la Bwana. Huyo ndiye Mungu tunayemwabudu, ambaye tumefunga na kuomba kuanzia tarehe hizo mlizozisema mpaka leo. Huyo Mungu ni wa ajabu sana. Lazima aje kufanyie kitu. Mungu wetu amejaa neema na rehema. Lazima akutendee kitu ambacho anataka akutendee yeye, sio wewe unachokitaka. Maana Mungu anajua tunahitaji kitu gani. Mungu atusaidie watumishi wa Mungu. Mungu atusaidie wana wa Mungu. Nikawa nimemwona Mungu. Huyo ndiye Mungu ambaye Daudi anasema amejaa wema, mwenye nguvu, mamlaka, utukufu. Ni Sulemani anasema uweza na nguvu ni vya kwako Bwana. Kwanza mbingu na nchi na kila kitu tunachokitafuta sisi Mungu amevifanya. Jina la Mungu wetu libarikiwe. Haleluya, watumishi wa Mungu. Leo Mungu wetu ametutendea vitu vya ajabu. Semeni amen. Jina la Mungu wetu libarikiwe. Ndiyo, safi kabisa, safi kabisa. Mungu ametutendea vitu vya ajabu sana. Mungu ametenda kwetu vitu vya tofauti. Mungu amekutana na mahitaji ya kila mmoja wetu. Hebu tuangalie kitabu cha Wafalme hicho 8, Wafalme wa kwanza 8 mstari wa 29 mpaka mstari wa 30.
Macho yako yafumbuke na kuielekea nyumba hii usiku na mchana, mahali hapa ulipopataja ukasema, hapa ndipo litakapokuwapo jina langu, ili uyasikie maombi ya mtumwa wako aombapo akikabili mahali hapa. Usikie dua ya mtumwa wako na watu wako Israeli watakapoomba wakikabili mahali hapa, na sikia huko mbinguni makao yako, nawe usikiapo usamehe.
Amen. Ndio mimi nitafute. 29 Inasema, macho yako yafumbuke na kuelekea nyumba hii usiku na mchana. Huyo ni mfalme anaomba. Macho yako yafumbuke kuelekea nyumba hii usiku na mchana, mahali hapa ulipopataja ukasema, hapa ndipo litakapokuwapo jina langu, ili uyasikie maombi ya watumwa wako waombapo akikabili mahali hapa. Usikie dua ya watumwa wako na ya watu wako Israeli watakapoomba wakikabili mahali hapa. Naam, sikia huko mbinguni makao yako, nawe usikie na usamehe. Haleluya! Jina la Mungu wetu libarikiwe. Tuliomba rehema juzi na juzi ile na jana tukamalizia, si ndio wana wa Mungu? Mungu amesikia. Itakuwa ni tofauti wewe uliyemwamini Yesu Kristo wa mahali hapa. Lazima Mungu akubariki. Lazima mwaka huu ukipate kile ambacho Bwana amekitaja. Lazima Mungu mwaka huu ukienenda sawasawa na Mungu anavyotaka katika maisha yako, lazima upate kitu chako mapema. Mungu atusaidie kanisa la Bwana. Anasema mtumishi wa Mungu mfalme anasema usikie e Bwana, watu wakiomba kuelekea mahali hapa, e Bwana uliyeziumba mbingu na nchi, uwasikie dua yao na uwasamehe makosa yao. Jina la Mungu wetu libarikiwe. Lakini unaweza ukasema kwamba kwani ina maana kwingine kuna kuwaje? Tunalo neno la uzima. Tumepewa neno mwaka huu, si ndio? Hiyo ni taa au ramani, na ni ngumu na ni mbaya mtu kuona unatembea unakwenda kule nani? Kisumu, halafu hujui hata unapitia njia gani. Ni mbaya sana. Yaani wewe unao safari ya kwenda mbinguni halafu hujui Mungu anataka nini katika maisha yako mwaka huu. Sawa sawa na Mungu. Lazima ujue kabisa mwaka huu Mungu anataka afanye nini kwangu. Yapo majibu ya pamoja na yapo majibu ya mmoja mmoja. Yapo majibu ya pamoja na ya mmoja mmoja, yote yanakuhusu mwana wa Mungu. Mtumishi wa Mungu alipojiweka mbele za Bwana, akajiziri mbele za Bwana, akainama na kuinuka mbele za Bwana, akaambiwa neno la Bwana, akaambiwa Bwana kwamba watu wako watangazie hili. Haleluya! Jina la Mungu wetu libarikiwe. Wana wa Israeli wanavuka kutoka Misri wanaenda Kanaani, lakini Musa akaambiwa na Bwana, waambie watu wako wasonge mbele, wasiogope wala wasihofu, maana adui wanayemuona leo hawatamuona tena. Kwa nini kuambiwa wote? Kuna Mungu ameinua mtu katikati yenu. Mungu anasema nitawainulia mtu katikati yenu ambaye jina langu na moyo wangu na macho yangu yatakuwa pale. Haleluya, watumishi wa Mungu. Mungu amemuinua mtumishi wa Mungu mahali hapa na amekwenda mbele za Bwana, amemsikia, amekuja na jibu la nyinyi yote kwamba Bwana Yesu asifiwe sana. Ile neno linasemaje? Isaya ngapi? Yaani Isaya ujumbe wa pamoja hamuujui. Isaya 40, si ndio? Isaya 40. Hebu nisaidieni kusema. Bishop usiseme na wachungaji msiseme. Nasaidiwa na washirika. Nisaidieni kusema jamani, Isaya 40. Ujumbe wa mtumishi wa Mungu aliopewa na Bwana.
Wapo Mungu watumiao.
Unasoma? Usisome. Ili neno linakushika na kukariri kama tenzi za rohoni. Ukatembea nalo mahali popote unapokwenda kazini, unapokwenda mahali popote, kwa sababu Biblia inasema hivi, anasemaje? Karibuni. Haleluya. Hii.
Jamani, Jumapili ngapi mmetangaziwa hilo neno?
Those who wait upon the Lord.
Ongeeni kwa Kiingereza na mimi nitasoma hapa hivi kama nitaelewa. Semeni kwa Kiingereza, Mchungaji Robinson atanisaidia. Haya, semeni. 1 2 3 twende.
Those who wait upon the Lord.
Wanapatia? Haleluya! Mungu anawapa nguvu wasio na nini? Na uwezo. Hilo ndio neno la Mungu. Na Mungu leo anatuambia hivi, ametusikia tulivyotubu. Ametusikia na kutuondolea adha zilizotuzunguka. Adha mnajua? Adha matatizo. Sawa sawa, shida zilizotuzunguka sisi Mungu amefanyaje? Ameziondoa kwetu. Jina la Mungu wetu libarikiwe. Naomba tuangalie tena Wafalme wa Pili hiyo hiyo 8 mstari wa 52 peke yake. 52. 52. Nitasoma. Macho yako na yafumbuke sawa sawa na Mungu, na kuielekea dua ya watumwa wako na dua za watu wako Israeli, ukawasikilize kila wakati wanapokulilia. Haleluya. Mungu anasema mtakuwa mkija kuomba mahali hapa, Mungu anawasikia. Na mimi nimejiungamanisha na upako wa hapa kwa sababu na mimi ni wale wale watoto wa mahali hapa. Kwa hiyo na mimi nitakapokuwa ninaomba, Mungu atakuwa ananisikia. Nitakuwa nikiuliza kwake, atakuwa ananisikia. Haleluya. Jina la Mungu wetu libarikiwe. Tembea na hili neno, kaa nalo, kwa sababu Bwana ametaka tuwe namna hiyo. Hebu twende Mambo ya Nyakati wa Pili mstari wa 7, sura ya 7 mstari wa 12 mpaka wa 18. Huo ndio mstari wetu ambao Bwana anataka tuushike sana leo na tuutendee kazi, na Bwana amekwisha kuutenda. Amen. Mambo ya Nyakati
Sura ya 7 mstari wa 10.
ndio.
Bwana akatokea Sulemani usiku, akamwambia, nimesikia ulivyoomba, uliyoyaomba, na mahali hapa nimejichagulia kuwa nyumba ya dhabihu. Nikizifunga mbingu isiwe mvua tena, nikiamuru nzige kula nchi, au nikiwapelekea watu wangu tauni, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya,
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba
na kuacha njia zao mbaya,
na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao.
basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu, mstari wa 15.
Uko mstari wa ngapi? Wa 15.
Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza
Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza
maombi ya watu waombao mahali hapa.
maombi ya watu waombao mahali hapa.
16. Maana sasa nimeichagua nyumba hii na
16 inasema, maana sasa nimeichagua nyumba hii na kuitakasa,
kuitakasa, ili kwamba jina langu lipate kuwako
na kwamba jina langu lipate kuwapo hapa milele.
milele. Yatakuwako na macho yangu
Yatakuwepo na macho yangu na moyo wangu daima.
na moyo wangu daima. 17. Nawe ukienda mbele yangu kama alivyokwenda Daudi,
Nawe ukienda mbele yangu kama alivyokwenda Daudi mtumishi wangu,
ufanye sawasawa na yote
ufanye sawasawa na yote niliyomwamuru,
na kuzishika sheria
na kuzishika sheria za Bwana na hukumu zangu,
na hukumu zangu, ndipo nitakapothibitisha
ndipo nitakapokithibitisha
kiti cha enzi cha ufalme wako
kiti cha enzi cha ufalme wako.
kama nilivyoagana na Daudi baba yako, nikisema, hutakosa kuwa na mtu wa kutawala katika Israeli.
Hutakosa kuwa na mtu wa kutawala katika Israeli. Haleluya, wana wa Mungu. Jina la Mungu wetu libarikiwe.
Mungu wetu anatuthibitishia leo neno hili kwamba Mungu amesikia maombi yetu. Mungu amesikia kuomba kwetu. Anasema nikizifunga mbingu isiwe mvua, tena nikiamuru nzige kula nchi, au nikiwapelekea watu wangu tauni. Anasema sasa nikiwafanyia hivyo na hata wameshaungama na sasa wameshatubu. Hapana. Mungu amegaili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kichwa cha somo kinasema Mungu wetu ni Mungu wa rehema. Ukiomba, umesimama kuomba, umekuwepo kuomba na umekuwepo kujidhiri mbele za Bwana, Mungu wetu amekusikia. Na anasema hata weka tena tauni mbele yako, hata leta tena kiangazi. Ngoja niwaambie watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua laana ni mbaya. Kutoangaliwa na Mungu ni mbaya. Unaweza ukalima wenzako akavuna, lakini wewe usivune. Tena majirani zako akavuna kabisa, lakini wewe usivune. Majirani zako akapata neema, wewe usipate neema. Majirani zako wakapona, wewe ukaugua nyumba yako yote. Na wewe unamcha Bwana na wewe unamtegemea Mungu. Ni kwa sababu ya laana. Lakini Mungu anajiuliza leo, anasema nikiwapelekea watu wangu town, nikawapelekea watu wangu kiangazi badala ya mvua, sasa nitafanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema nitafanya tofauti na ambavyo nilivyokuwa nimekusudia juu ya watu hawa. Anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kutafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni. Haleluya, watu wa Mungu. Mungu wetu amesikia kutoka wapi? Mbinguni, na kusamehe dhambi yetu na kuiponya nchi yetu. Jina la Mungu wetu libarikiwe. Ubora wa nchi ya Kenya inategemea watu wa Mungu wamekaaje. Mungu wetu atusaidie, kanisa la Bwana. Ubora wa familia yako, familia yako wewe inategemea na wewe umekaaje. Uzuri na baraka za familia yako inategemea umekaaje na Bwana. Anasema dhambi yao na kuiponya nchi yao. Sio saa zingine nchi nzima, ikawa nchi yako wewe mwenyewe. Unajua kila mtu huwa ana anga lake. Nazifungua mbingu, lakini zitafunga za kwako, wenzako zinabaki zimefunga. Na mliomba wote, nafungua nini? Anga. Likakufungukia wewe anga, lakini mwenzako akabaki anateseka na mambo yale yale. Mungu atusaidie watumishi wa Mungu. Mungu amekusikia. Jamani, nawaambia hivi, Mungu amewasikia na amewasamehe na amekuja kuweka macho yake hapa. Anasema mstari wa 15, sasa macho yangu yamefunguka. Ngoja niwaambie, ni neno la Bwana. Sawa sawa na Mungu. Ni neno la nini? Nilikuwa na ujumbe mwingine. Nilikuwa na ujumbe mwingine, Mungu akanipa huu ujumbe. Na ujumbe ule niliomba, nikasema asante Mungu, maana kwenda kuwafundisha watu wako namna ya kukaa. Lakini Mungu akaniambia ni huu hapa hivi, sio huo uliouandaa. Mungu atusaidie watu wa Mungu. Nimeuandaa mapema mapema, haraka haraka, maana Mungu ameniambia. Kwa hiyo hebu naomba, sio mpaka tena nizunguke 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 nizunguke, ninene kwa lugha, nikamke na vyombo hapo niseme asema Bwana. Hapana, nakwambia hivi hivi, shika hivi hivi. Haleluya, watumishi wa Mungu. Nakwambia hivi hivi, shika hivi hivi kwamba Bwana amekutokea. Anasema sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa. Njoo mlilie Bwana hapa. Umekimbia kazini, umetoka saa 1, usiache kupita hapa mbele za Bwana. Mwambie Bwana, hata ukisema dakika 2 zilizomaanishwa, Mungu anafanya. Maana Mungu amepachagua mahali hapa. Haleluya, watumishi wa Mungu. Ni kama mzaha, ni kama nini, ni kama sijui namna gani. Hivi hivi ndio imetoka. Bwana amewasikia maombi yenu. 16 anasema, maana sasa nimeichagua nyumba hii na kuitakasa ili kwamba jina langu lipate kuwapo mahali huko milele.
Jina la Mungu wetu libarikiwe. Unaweza kusema kwamba labda zamani ilikuwa halipo, lilikuwepo, lakini Mungu leo amethibitisha.